Karibu katika makala ya leo inayoletwa kwako nami Victoria Mdemi. Na leo tuangalie historia na mila na desturi za kabila la Wanyakyusa. Wanyakyusa ni miongoni mwa makabila makubwa yaishio nchini Tanzania. Wanapatikana mkoa wa Mbeya katika wilaya za Rungwe, Kyela na Ileje. Ingawa wameenea nchini na nchi za jirani pia. Hapo mwanzo wilaya zote tatu zilikuwa ndani ya wilaya moja ya Rungwe. Wenyeji wa wilaya zote tatu wanaongea lugha moja ya Kinyakyusa. Hii ina maana kwamba wana utamaduni, mila na desturi zinazofanana kwa sababu kiasilia ni wamoja. Inadaiwa kuwa jamii ya watu ambao leo wanaitwa Wanyakyusa hapo zamani waliitwa Wakonde au Wangonde. Pia walijulikana kama Wasokile. Ndiyo maana hadi leo Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT linatumia jina Dayosisi ya Konde kwa eneo lake katika mkoa wa Mbeya. Kuanzia karne ya 20 hivi Wanyakyusa limekuwa jina la kabila hilo kwa ujumla. Wakati Wajerumani walipofika sehemu za kaskazini mwa Ziwa Nyasa mwisho wa karne ya 19, hawakuona tofauti ya kimsingi kati ya watu wa Malawi kaskazini na wale wa sehemu za Rungwe, na hivyo wakawaita wote Wakonde kutokana na jina lilokuwa kawaida ziwani. Historia inasema kuwa asili ya Wanyakyusa ni mkoani Morogoro. Kabila hilo lilitokana na kabila la Waluguru. Hili hasa ndilo chimbuko la Wanyakyusa. Inasemekana kwamba mwindaji mmoja wa Kiluguru alitembea peke yake porini bila ya kuongozana na mtu mwingine. Alitembea hadi akafika maeneo ya Kabale huko Suma Tukuyu wilayani Rungwe. Akiwa huko aliendelea na kazi yake ya uwindaji. Baadaye akatokea Mzulu mmoja kutoka Afrika Kusini aliyekuwa na binti yake. Mzulu huyo akafika maeneo aliyokuwa akiishi yule mwindaji Mluguru, naye akapiga kambi hapo Kabale, wakaungana katika maisha ya uwindaji. Ikawa kila yule Mluguru akitoka asubuhi kwenda kuwinda alikuwa akifanikiwa kurejea nyumbani na wanyama, wakati rafiki yake wa Kizulu alikuwa akirudi mikono mitupu. Kutokana na hali hiyo, Mluguru akageuka kuwa mfadhili wa Mzulu kwa kutoa misaada mara kwa mara, na kwa kulipa fadhila hizo akamwoza bintiye kwa Mluguru. Basi maisha yakaendelea. Huku nyumbani kwa mwindaji wa Kiluguru na mkewe binti wa Kizulu kukawa hakukosekani nyama kama kitoweo. Kwa sababu ya kuhifadhi nyama ilibidi kwanza ibanikwe. Basi kitendo hicho kilisababisha harufu nzuri ya kitoweo kile kusambaa eneo kubwa na kufika hadi ukweni. Mzulu yule akawa anasema mara kwa mara, pale panatoa kiusi kila siku, akimaanisha moshi kwa lafuzi ya lugha yao. Mazoea ya kutamka kiusi kila siku yakaligeuza neno kiusi na sasa likawa linatamkwa kiusa. Na baadaye kiusa ilipozidi kutamkwa mara nyingi, nayo pia ikabadilika bila kukusudia. Ndipo watu walipokuwa wakimuita Mluguru Mnyakyusa. Kwa kuwa moshi ukiambatana na harufu ulikuwa ukitoka ndani ya nyumba yake na kusambaa. Kwa hiyo tangu hapo, kutokana na jina hilo alilopewa kwa ajili ya kukosea kutamka, hata watoto wake pia waliozaliwa na Mluguru huyo na mkewe Mzulu wakaitwa Wanyakyusa. Hiyo ndiyo asili na chimbuko la kabila la Wanyakyusa. Na kwa kuwa Mnyakyusa alikuwa tayari ana asili ya pande mbili, wakati baba akiwa na asili ya Kiluguru na mama Mzulu. Na hata uchifu ulianzia mahala pale palipokuwa panaitwa Kabale, na yule Mluguru aliupata uchifu kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa mwanzilishi na mkazi wa kwanza wa eneo lile na ndiye aliyekuwa anafahamika zaidi. Hebu tuangazie mila na desturi za kabila la Wanyakyusa. Kwa upande wa mavazi, walikuwa wakivaa mavazi yaliyokuwa yakijulikana kama liabi. Ni mavazi ya kwanza kwa kabila hili yakivaliwa enzi za utumwa. Mavazi haya ni yale yanayofunika maeneo ya siri pekee, na kwa wale waheshimiwa kidogo basi wao walivaa vazi lilokuwa likiitwa kikwembe au kilundo. Mavazi haya yalivaliwa kwa mtindo kama lubega, ndiyo yaliyokuwa yakitambulisha na kumtofautisha mhusika mbele ya jamii. Mangoma. Hizi ni aina ya ngoma maarufu sana za Wanyakyusa. Ngoma hizi huchezwa katika kipindi maalum cha mwaka, hasa baada ya mavuno. Lumogo.
Huu ni mchezo unaochezwa kwa ustadi mkubwa sana. Mchezaji hutumia mikuki ambapo hurushwa juu na kutua chini. Ngoma hizi huchezwa na kwa umahiri mkubwa sana kiasi cha kuleta mvuto kwa watazamaji. Ngoma hizi huonesha ushujaa na kujiamini. Samba. Huu pia ni mchezo unaotumia fimbo na vituko vingi. Kifupi, ngoma ya Kinyakyusa ni kivutio kikubwa sana. Hata hivyo, pia kuna mchezo unaoitwa ngwajiha na mingine mingi. Chakula chao kikuu na ambacho Mnyakyusa angeonekana kuwa amemkarimu mgeni si kingine bali ni ndizi zinazomenywa na kupikwa, maarufu kama mbalaga. Ni lazima chakula kama kande kipikwe kwenye tukio la msiba uwao wowote. Kama shughuli za msiba zitakwisha pasipo kupikwa chakula hicho, basi msiba huu haujakamilika. Hata kama wafiwa ni watu wenye kujiweza kifedha zaidi, lazima kande zipikwe japo kiasi. Kwa kawaida Wanyakyusa hawana mambo ya jando na unyago kama ilivyo kwa baadhi ya makabila hapa nchini. Kwa upande wa vijana wa kiume, mara tu wanapotimiza umri wa miaka 13 na kuendelea, wazazi wao wa kiume huwatengea eneo ambalo kijana atakuwa akijifunza kujitegemea akiwa bado mbichi. Hapo hutakiwa kuwa na kibanda chake na kuhama kutoka nyumbani kwa wazazi wake. Hawa ndio Wanyakyusa wanaosifika kwa tabia njema, wapole, wacha Mungu, watu jasiri na wanaojituma sana katika shughuli mbalimbali.